Asanteni na hongereni kwa wote ambao mmejitoa. Mnajua huduma za Mungu haziendi tu hivi. Unajua kuna watu tukianza kusema kwa habari ya pesa, mnadhani kwamba labda na sisi tumeanza kuhubiri pesa. Kutoa pesa kwenyewe sio shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutoi pesa kwa Mungu kama hongo, hatumuongi Mungu. Tunatoa pesa kwa Mungu kwa kumshukuru. Labda huenda ungefanya ajali, lugari lingevunjika, ungegharamia pesa zaidi kwa ule ulinzi wake, tunatoa kwa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa wote ambao walijitolea na wale wa makaratasi kama alivyotangulia kusema mchungaji kwamba ni vema sana tukawa waaminifu. Basi sawa, mimi leo sina mengi, nitaongea kama sio mimi. Nataka tu tukumbushane kidogo. Kichwa cha somo kinasema kwamba malengo ya kufanya ibada. Malengo ya kufanya ibada. Mimi kwa nini napenda sana kuzungumzia mambo ya ibada ibada? Kwa sababu wanadamu ambao walitisha chini ya hili jua ni wanadamu ambao walitoka ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanadamu ambao mpaka leo unaongea historia yao, nywele zako kichwani zinasimama, ni wanadamu ambao walitoka ibadani. Sasa ndio maana inatakiwa watu tuwe tunawasoma sana tukitaka kujua hawa watu waliishije. Watu waliopo kule tafadhali mjaribu kusogea, na mnaoongea mwache kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napendaga sana kujua hawa watu waliishije mpaka wakaja kufanikiwa na wakawa na heshima mpaka wakaja kuandikwa hapa kwenye Biblia. Kwenye Biblia hapa hakuandikwa mtu mwepesi. Ukisikia ameandikwa mtu hata Herode, we jua tu hakuwa Herode wa kawaida. Hata Farao hakukuwa Farao wa kawaida. Alikuwa ni jamaa katili. Kwa hiyo kwa ajili ya ukatili wake ikabidi aandikwe kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijakwenda huko, kwa sababu sitaongea sana huko, nataka tu tugusie mambo mawili matatu hapa. Sio kitu ambacho nataka nizungumzie. Jambo la kwanza nataka niwaambie ndugu zangu kwa ajili ya huduma za kuiga ama huduma za mazoea. Ninaposema huduma za kuiga na huduma za mazoea, ni zile huduma ambazo unaweza ukaiona mahali unatamani, unasema aisee, na mimi ningekuwa kama yule. Lakini ukakosa kujua chanzo cha yule kuwa vile ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ni si sana usifanye huduma kwa kujaribu, kwa kutamani kitu, yani unaona aisee, ningekuwa najazwa kama fulani, utakuja kujazwa hapo vya uongo. Siku moja nikawa na mtumishi mmoja wa kikundi cha WCW nyumbani, akaniambia kwamba kuna wakati alisumbuaga sana watu kwenye chumba cha maombi. Aliandika nyaraka nyingi mwenyewe akijua ndani yake kwamba hapa anaandika uongo. Najua kina mama Veda ambao waliishi sana kwenye vyumba vya maombi, haya mambo waliyaonaona sana. Unakuta mtu anaandika nyaraka mnadhani ni Mungu, kumbe anaandika mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kusema hivyo hatuna maana kwamba nyaraka zote zinazoandikwa kwamba sio Mungu. Lakini tunataka kusema hivi, usiandike kitu kama Mungu hajakupa nafasi ya kuzungumza. Usiseme kitu kama sio Mungu aliyekuambia useme, vinginevyo utajitwalia laana. Ni kweli sisi tutakuvumilia, tutakusikiliza, lakini mwisho wake mwenyewe unakuwa unajua kweli kwamba hapa ninachokifanya, aisee, hapa ninaigiza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali huo unaomba sana. Ndio maana tukiwa hapa kwenye maombi, wewe jua tumekuja hapa ili kuomba. Hatukuja hapa tunaimba ili tupate ile shauku ya kuingia nao kwenye maombi. Lakini hapa tunasema tunakuja hapa kwa maombi. Hata ukienda nyumbani wazazi wako wakishakuuliza utawaambia nimetoka wapi? Kwa maombi. Sasa kama umetoka kwa maombi, je, uliomba? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuja hapa sisi kuomba. Kama tumekuja hapa sisi kuomba, Biblia katika Wakorintho wa kwanza 14:2 yake ukianzia pale anakuambia hivi, anenaye kwa lugha ananena na nafsi yake tena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo najua huduma ya wiki jana mliona ya makesha na huduma zingine nyingi sana tuliwahi kuziona mahali. Unakuta tu kwa sababu ya mtu mmoja kundi zima mnaamua kusimama msiombe kabisa. Lakini sasa okay, tumesimama kabisa, umeamua kusimamisha wingu, sawa, limesimama. Kuna ujumbe gani? Bwana Yesu asifiwe. Sawa, umetusimamisha, sawa, tumekutini, Mungu anasema sawa. Sasa usiishie tu kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie tu kuhangaika hangaika pale alafu hakuna ujumbe baadaye. Unakuta sasa sisi wengine tumekuja kuomba, ndio umetusimamisha, lakini sasa hujatuambia taarifa. Na Mungu waga sio bubu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio bubu. Mungu akikushika kuna taarifa anataka, yani anataka itoke. Sasa ikitoka hiyo lazima pia tutaiona kwa matokeo, anasema kweli hiki ni kile ambacho kilisemewa pale. Sasa sisi leo ndio tunasimamisha huduma, tunasimama masaa kabisa, Hasa wakati wa neno hivi ndio uwage inasimama kabisa. Unakuta huduma inasimama, sasa tunangoja sasa ujumbe, hakuna ujumbe. Kwa hiyo tafadhali sana, najua hapa huduma huyu hivi na huyu hivi, kila mtu anaya kwake. Lakini hakikisha unaposimamisha, unapoamua kusimamisha Mungu, kuna watu ambao wanaombea vitu vyao unawasimamisha, ndio wanakutii, lakini sasa tupe sasa taarifa na maelekezo yatakayotusaidia. Vinginevyo ukiona nguvu ya Mungu inakushika kama kisiwaga tunaelekezwa mara kadha wa kadha, vingine tu utakuwa ni nguvu tu ile ya kawaida, kiupepo tu kinakupata, kiupepo fulani. Sasa inabidi tu wewe mwenyewe uwe makini, ujidhibiti, ukae mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haya alimtokea Elia. Elia amekaa mahali chini ya mretemu, upepo unakuja. Biblia inasema kwamba Mungu hakukuwa kwenye ule upepo. Bwana Yesu asifiwe. Radi zinapiga, udongo unapasuka, Mungu hayupo. Sauti ndogo ikaja. Ndio maana manabii hiyo ni makini sana. Sio tu kila unapoona kauvuvio ka Mungu tayari umeanza kutabiri, utatabiri vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoona tu kwa upepo tu kwa Mungu, hebu sikiliza kwanza mara mbili mara tatu. Kama ni Mungu, ukivumilia mara ya kwanza, mara ya pili tena atakuwekea ujumbe. Unasema hapana, sema hiki. Hiki hapa, sema hiki. Na utakuta ukisema hautatusumbua. Wengine sasa hivi system ya siku hizi unakuta ukijawa na nguvu ya Mungu, wewe unasema kwamba unajawa chini pu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho wa Mungu waga angushani chini. Vinginevyo umezidiwa na nguvu ama una hofu. Mimi nikisoma Biblia naona mitume walianguka, lakini walikuwa na hofu ya ile sauti. Lakini pia naona watu wa pepo ndio ambao walikuwa wakianguka chini mara kadhaa. Walipojawa na roho wa Mungu walienda kuhubiri neno la Mungu. Walipojawa na nguvu ya Mungu walikwenda kufanya vitu ambavyo watu wengine walipoviona walimuona Mungu ambaye aliwajaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi hapa ndugu zangu tunaishia tu kujazwa hapa. Tukiishia hapa huko kwengine kote tutajijua huko. Kwa tafadhali tumekuja hapa ili kuchukua ufahamu. Malengo ya kukutana hapa ni ili tuchukue ufahamu, na huo ufahamu utusaidie kwenda vizuri. Usitamani staili ya watu fulani ukakosa kujua chanzo chao ni nini. Taka sana kwanza kujua msingi ni nini. Ukijua msingi utajua kweli hapa Mungu yupo ama inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo watu tunavipenda na kwa sababu ya kule kuvipenda tunaona bila kukifanya kile kitu kwamba hapo bado Mungu hajakuwepo. Hivi unajua kwamba kuna watu ambao bado hawajanena kwa lugha, bado Mungu hajakuwepo, eh? Bado hawajajawa na Roho. Lakini kujawa na Roho sio tu kunena kwa lugha, hatupingi kunena kwa lugha, lakini kujawa na Roho wa Mungu hata katika kuhubiri neno, hata katika kufanya kazi za mikono hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kote huko nitafutieni kwenye Biblia wapi Yesu alinena kwa lugha? Iliwahi kuandikwa hiyo? Yesu hakukuwa rohoni. Yesu alikuwa rohoni lakini haikuandikwa. Kwa nini? Okay, unapokuwa unanena kwa lugha si kana kwamba si wengine ambao haturia baba shaka kwamba hatuko rohoni, hapana. Tafadhali sana. Ni kweli Mungu amekupa hako kwa ajili ya malengo yake mwenyewe, lakini na sisi pia tumepewa vingine kwa ajili ya malengo. Kikubwa ni kufaidiana. Yesu asifiwe. Sasa shida jamaa wanaonena kwa lugha wanatutishiaga. Haya, unakuta wanakuambia Mungu anakuja kwa ukali. Sema Mungu anakuja, wanasema sasa hapa nisije nikapigwa mangumi. Hapa Mungu kama anakuja kwa ukali, hebu mimi nitulie. Lakini sasa ujumbe, sisi tunahitaji message. Tunahitaji ujumbe ili utuponye. Anasema ulituma neno lake uwaponya na uwatoa katika maangamizo yao. Tumesimama mara nyingi, mara kadhaa huaga nawaambia kwamba kuna binti moja aliwahi kuja, hizi vitu vya kuzunguka anazunguka anakuja kunishika tumboni, anasema nimekuwa na mimba ama inakuwaje? Ananishika sasa, okay, nasubiri sasa ujumbe. Nikawa namuita, ilikuwa kwa kumtoa mtawa mtoto wa Bernadette kule. Nikamuita chumbani, nikasema okay, umenigusa kwa tumbo, kuna nini? Mungu tu ndo amenionyesha. Sema sawa, asante, ila kuna nini? Samahani. Nasema ah. Basi nikasema hapana, tafadhali. Kama ni huduma za mazoea hazitatupeleka popote. Ni kweli machoni pa watu tunaweza tukaonekana kwamba tunafanya vitu vya maana, lakini machoni pa Mungu tukazidi kuonekana wahovyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huduma zetu hazina matokeo, kwa sababu nyingi ambazo tunazifanya chanzo chake sio Mungu, sio ufunuo kutoka kwa Mungu, lakini ni ufunuo ambao tunaona watu fulani wamefanya tukatamani kufanya hivyo. Ndio maana hakuna matokeo mbeleni. Kwa hiyo tafadhali, tuko hapa kuomba, na malengo ya kuomba sio kwa sababu tu tumpelekee Mungu tu shida zetu. Wakati mwingine tuombe, tulie kwa Mungu ili tutake kujua Mungu anatutaka tutembeeje. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha leo tunaishi vibaya sana. Kwa nini? Tunapokuja kwa maombi hapa ni sisi tu kumpa Mungu mizigo yetu yote, hata kama amesema hivyo, lakini kuna watu pia walienda kwa Mungu wakamuuliza Mungu, Mungu unanitaka nifanye nini? Ila sisi hapa ni Mungu ninahitaji gari, Mungu ninahitaji mchumba, Mungu Nahitaji nyumba. Mungu ninahitaji. Yaani wewe ni Mungu tu mizigo. Hujataka kujua na yeye pia anakutaka ufanye nini, lakini kumbuka umeletwa hapa duniani kwa lengo. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema la mwisho ni kwamba kwa habari ya ndoto hizi na kutoa taarifa hapa ni kwamba tumeshaongea mara kadhaa, wapo pale makatibu, yuko mama wa Beda pale. Ukiona ndoto yoyote, aswa kama peke yako ulipokuwa na iota ama maono ukamwona mtu, julisha kwanza kule, wa approve waseme ndio unaweza ukaitangaza hapa. Lakini hapa tukue na kazi hapa ya kuzuia watu hapa, msiendi mnatoa siri nje, ni kazi kubwa. Kwa sababu watu wakishasikia, kuna watu wengine huwaga vinawawasha. Unakuta unajua habari kule kumwombi leo ilikuwa. Anasema mimi sijui sikukua. Anasema nitakwambiaka tu. Ndio hivyo ashamwambia tayari hapo. Sasa bilikuwa haya, lakini usiwaambie, asema sasa waambie, au si unanijua. Ndio taarifa tayari imetoka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafadhali mnaohota muwe na utaratibu. Tuko na watu hapa mbele, akina mama naye bonde wapo. Piga simu, namba zao ziko pia kwa group. Chukua ile namba, piga simu ama mtumie audio, mimi niliota 1 2 3 4, atakwambia kwamba ndio unaweza ukaitoa ama wao wenyewe wataifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna ndoto ambayo sasa unaona ni ya watu wote, ndio unaweza ukaisema. Lakini sasa ndoto ya mtu binafsi msiwe mnaitoa hapa sana sana. Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye malengo ya kuabudu. Malengo ya kuabudu. Nilisema siku ile kwamba kuabudu ni kunyenyekea mbele za Mungu. Na kunyenyekea mbele za Mungu ni wewe kujitiisha, yani wewe kuonekana sio chochote. Ndio maana huwaga nashangaa sana mtu akiwa ibadani alafu bado anaona kwamba nguo yake ni ya maana. Bado anaona kwamba yeye sura yake na makeup zake ni za maana. Ndio maana watu wengine huwaga wanatoka jasho. Unakuta tu alivyoingia ndio vile vile unasema huyu alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafadhali unapokuja hapa kuabudu, wewe jua tu unayekuja kumwabudu hapa ni Mungu ambaye yuko juu ya vyovyote ambavyo wewe unavimiliki. Kwa hiyo inatakiwa ujikute wewe sio chochote, kama akina Daudi, wafalme tena manabii walinyenyekea. Mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale watu wa Biblia ama viumbe vya ibada, kilichowapa heshima kubwa ni kwa sababu walijua wakienda kwa Mungu walitakiwa kuishije ama kwendaje mbele ya Mungu. Naomba nisome kitabu cha Matendo ya Mitume 1 na anzia hapo kwa 24 hapo.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:24.
Ndio.
Maandiko yanasema,
Ndio.
kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili, ashike mahali katika huduma hii na utume huu
Ndio. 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 Ndio.
aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yesu asifiwe. Makosa mengi ambayo tunayafanya katika huduma zetu hizi ni katika kuwapa watu nafasi. Hao ni mitume hao. Wameshaomba huku, wamekaa pamoja, Yesu amewaacha, amewapa maagizo, anasema hapana, nyie kaeni hapa mpaka nguvu zitakapowajia. Hawajakaa tu hapo wanastarehe, hapana, wanakaa hapo wakiendelea kujimimina mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanafanya ibada kwa nini? Wana kitu ambacho wanataka kiumbike. Sasa inafika mahali kwa sababu kulikuwepo na mwenzao ambaye aliitwa Yuda Iskariote, ambao watu wote nadhani wanamfahamu, ambaye alimkana Yesu. Sasa ikabidi sasa mwingine mmoja apatikane, sijui kama ilikuwa ni lazima wakuwe 12. Kwa hiyo ikabidi sasa waombe. Walipoomba kule kuomba majibu yakatokea. Lakini sisi hapa tunapotaka kumtia mtu mahali, mfano kuwa katibu, kuwa kiongozi, mnaombaga Mungu anasemaga? Ama tunachaguaga tu asema hapana, huyu anavyotembeaga huyu anafanana tu kiongozi. Ndio maana tunahangaika sana. Walipotaka kumtia mtu mahali popote, alitizamwa mwenendo, tabia, lakini pia na ukiroho wake ukoje. Ndio maana hata kina Stefano hawakuchaguliwa tu hivi. Biblia inasema kwamba walichagua watu watahua, watu wenye kujaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo, tunakuja hapa kuabudu. Tunakuja hapa kunyenyekesha kwa Mungu ili tuweze kujua njia ambazo sisi natupasa sisi kuenenda. Hatuko hapa ili tuje tu tupoteze muda. Na wengi tunakuja hapa kuomba, hatuna hata malengo, ndio maana tunaomba tunatoka, lakini bado tunabaki kuwa wanadamu wa hovyo. Huwezi ukawa unaabudu miaka yote bado unakuwa mwanadamu wa hovyo, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema mwanadamu wa hovyo, ni mwanadamu ambaye unafanya kila kitu wewe unakiona tu cha kawaida. Kuabudu ni kawaida.
Kuomba ni kawaida. Yaani unafanya kila kitu kwa mazoea, hautatokeza chochote. Omba kitu unasema hapa ninalia hapa ili haya machozi yapate jibu pale. Ninalilia hiki kitu hapa ili pale nipate majibu. Ila unapokuwa hapo unakuta tu unawatizama wengine. Anasema fulani anaombaje? Achana na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Omba wewe mwenyewe, jimimine mbele za Mungu. Ndio maana bado makatibu tutakaa tutaongea tu, tunaomba maombi mahali fulani, maombi tu. Maombi yanyooke mahali fulani marefu. Kwa sababu kila mtu, kuna watu wakijimimina mbele za Mungu, ana maongezi mengi na Mungu. Sasa ukija kumstua, mwambia hey, hey, kipindi cha kuomba nguvu. Labda kuna mtu mwingine anaviunganisha vyote. Kwa tafadhali, unapokuwa hapa omba. Na tunaposema omba tunamaanisha omba. Yaani wewe anzaga tu kuomba, usimwangalie mtu hapa. Ndio utakuja tu kutokeza picha na kusudi ambalo Mungu alitaka litokee. Lakini ukiomba kwa mazoea, eti sisi tukitaka kuomba msamaha tunapigaga magoti. Haya, nguvu kisha nguvu kisha hivi. Omba maombi, kwa sababu maombi yenyewe uweze ukajipangia utaomba nini. Yanakujaga yanajipanga yenyewe kwa kadri unavyoenda unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta tu unasema mimi nadhani leo nakwenda tu kuombea kitu fulani. Juzi nilipokuwa nataka kwenda kazini, ilikuwa juzi. Yeah. Nilisikia nimekosa amani ghafla. Kumbe kulikuwa hata ile wakati nikampigia mtumishi pale aje nichukue na gari lake, gari langu lilipofanya vitu vya kufanya vya ajabu ajabu. Nijisikia tu nimekosa amani, nikaenda tu kuomba. Sekunde kama 5 hivi nikasema Mungu, sasa inakuwaje? Niliomba tu vitu viwili. Mungu naomba unisamehe na naomba ondoa chochote ambacho kipo mbele kama kuna hatari. Tumefika tu hapa kwa njia ya kwenda kwa Wagasto hapa. Gari hiyo haina amani. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kikatoka. Sasa swali ambalo nijiuliza, tungekuwa tumeshakuwa mu highway ingekuwaje? Tulikuwa bado tu tunapiga ile kona pale, tuko taratibu. Lakini kwa nini? Mungu akiweka mzigo ndani yako, jambo moja tu ambalo nalitaka utii. Utekeleze, kisha baadaye kuna matokeo utayaona mbele. Lakini ukipuuzia unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Ila fanya ibada kwa malengo. Unafanya ibada ili uje kuwa nani? Unafanya ibada ili uje kuwa nani? Na je, waliofanya ibada wanakufanana? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma watu wa kwenye Biblia, unajilinganisha na nani kwa mfano? Ukisoma watu kwenye Biblia ambao okay, yani hata ule wa level ya chini, akina Stefano hawakukawia. Walifanya tu kuokoka tu kidogo, kaja kutokea, akatokea, akatokea, wakawaua. Sasa tuchukulie hawa ambao hawakuishi sana. Unafananishwa na nani? Sawa, hatujasema kwamba lazima tufanane sasa hivi, lakini ndo sababu tuko hapa. Wale watu walifanya ibada wakataka kufanana na watu fulani, na sisi hapa leo tufanye ibada tutake kufanana na watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Usijichukulie picha tu kwamba mimi nadhani tu nifanye zangu ibada ni kawaida tu kuingia kanisani. Sio kawaida. Walioingia kanisani walikuja kuwa wanadamu wazito sana chini ya hili jua. Walikuwa wanadamu wazito sana, yani ambapo hata wafalme waliwaogopa, hata watu wengine waliwaogopa. Na si kana kwamba wanawaogopa, wanajua huyu mtu nikifanya baya atanisema. Watu wa Mungu hawakuwa waoga. Nyewe wengine hapa unakuta mnaona mtu anafanya baya, mnatizama tu. Anasema haya mimi hayanihusu nadhani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mtu wa Mungu kitu cha kwanza ambacho anakichukia ni dhambi. Haijalishi imetendwa na nani. Kwa nini anachukia dhambi? Kwa sababu anajua dhambi matokeo yake ni mabaya. Kwa hiyo tunakuja ibadani ili tuweze kujua hayo yote. Ndio malengo sisi kumwabudu Mungu. Usimwabudu Mungu kwa mazoea eti mimi nimeokoka tangu tu zamani, kanisa langu ni Methodist, kanisa langu ni Pefa sijui nini. Sasa baada ya kuwa Methodist kimetokea nini? Hakuna. Unabakia tu Methodist. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja hapa sisi kuomba ili unajua wokovu ni kitu zaidi ya Methodist. Wokovu ni kitu zaidi ambacho unakiita wewe shule popote pale. Yaani ukiokoka kabisa na unasikia kuna watu akina Yesu hawakwenda shule yoyote. Lakini walipomsikia alipokuwa anaongea walisema huyu mtu amepataje kuyajua haya, mtu ambaye hana elimu. Alikuwa anafanya nini Yesu? Ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni kiboko. Somea Methali baba 1:7. Ibada ni kiboko. Yaani ukifanya tu ibada kwa moyo, unanyenyekea sana mbele za Mungu, utakuja tu kujikuta hata kutembea unaanza kutembea kwa namna fulani. Unasema tu hapa nadhani Mungu anatakiwa afanye kitu. Karibu.
Ndio, Methali 1:7 maandiko yanasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Ndio. Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tuko hapa ibadani ili kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya maisha ya utahua. Utahua ni uchaji wa Mungu. Ndio maana tuko hapa. Lakini sisi tumemcha Mungu sana. Tangu hapa chumba kianze tuna kama miaka 3 hivi. Lakini bado tunabaki wale wale, matatizo ni yale yale. Hatuinuki. Kwa nini? Tunaingia hapa ni kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hebu tufanye ibada. Tufanye ibada tukitaka kujua nini ambacho kinatakiwa kitokee mbele. Walipofanya ibada, wanafunzi walikaa na Yesu miaka 3 tu. Angalia walivyotokea. Pure ile Yesu ameanza kuhubiri akiwa na miaka 30, 33 jamaa yupo. Wanafunzi wamebaki peke yao. Lakini angalia vitu ambavyo wamefanya. Sisi hapa tumekaa na wamama wale miaka mingi, tumekaa na wazee miaka mingi, hatujafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tusiabudu kwa mazoea, tufanye ibada tukiwa na kusudi la kutokeza kitu fulani. Na lolote lile la kimungu, yani ukijua tu jambo lolote lile ni jema, fanya kwa moyo. Usifanye jambo lolote la kimungu unakuta kazi zako ndo huko full time kutumika, lakini kazi za Mungu unasema hapana, nitafanya kesho. Tanzania ni alabakia kwenye nani ndoto yake eti atalala kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unafanya vitu vya kimungu, jipe moyo mkuu. Mungu aliwaamini watu ambao walijitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio heshima yao kubwa. Ndio maana unakuta hata akina Paulo, unakuta kuna mahali nyoka zinawapanda, zinawaluma, lakini nyoka nguvu yani hayafanyi kazi yale mambo. Kwa nini? Ni viumbe vya ibada. Sasa mimi na wewe leo hapa ni kadogo tu tumeumia, kidogo tu imetokea. Unajiuliza, okay, nadhani sisi Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu yule yule kabisa, hakuna hata tofauti. Lakini sasa kwa nini yaliyowatokea wale hayatutokei sisi? Sababu tu ni moja kubwa. Tunafanya ibada hatuna malengo. Tunafanya ibada ili tuonekane na mchungaji kwamba tumefanya ibada. Ndio maana hata kuomba hapa, unapoomba unamwangalia mchungaji kama anakuangalia. Omba maombi, jimimine hata kwenye pembe jikunje. Mimi napendaga kuombea humu wala pale pengine. Jikunje tu mahali fulani pale, jimimine. Kama wataendelea kuimba na bado unajisikia ungali na vya kuomba, usitoe tu sauti. Kaa kimya hapo. Za ndani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tuzoe mazingira yote. Kuna mahali bado na vitu vya kuombea, msimamizi anakata ibada. Haina maana kwamba na wewe ukate kama hauna kipindi. Ingia mahali fulani hapa. Ila tu usitupigie kelele. Ingia hapo uanze taratibu hapo ndani. Wewe endelea tu kuomba, toka. Njoo endelee na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi na wasimamizi wengine acha. Sema simamizi tafadhali, bado nimepelekwa kwenye ulimwengu wa 4 kama ndo wa 5. Sema hapana. Taratibu zimesema hapa tumemaliza hapa. Kwa tafadhali tufanye ibada tukiwa na malengo. Nilichotaka tu kuongea leo hapa, sina zangu mengi ya kuongea leo. Lakini nataka tufanye ibada tukiwa na malengo. Unapoimba imba na malengo. Unapohubiri hubiri na malengo. Yaani unahubiri ili kitokee nini? Bwana Yesu asifiwe. Unakuja ibadani, hata sadaka yako unapoitoa, unaitoa unataka kitokee nini? Mungu hatumuongi sisi. Yaani unajaribu unatoa sadaka yako. Ndio maana mimi napendaga wakati wa kutoa sadaka kuwepo na kawimbo fulani. Mimi binafsi kwa akili zangu na kuaga nadhania wakati wa sifa na maabudu ndio ungekuwa wakati wa kutoa na sadaka. Kwa sababu unakuja unamsifu Mungu zile style zile, unapitia na kwenye kikopo cha sadaka unatoa tu pesa yote ambayo kwa mfukoni, unatia pale, alafu unaendelea kumcha Bwana, unaendelea kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta sasa watu unatoa sadaka mregevu, hata kama ni dala moja, kama tu ndo ambayo uko nayo, wewe jifieri tu na hiyo. Kwani unataka utoe mpaka ngapi? Biblia haijasema kwamba lazima utoe kiwango chochote kikubwa. Kama uko nacho toa, lakini kama huna hata moja inatosha. Kikubwa tu umetoa kwa moyo wa kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kusema hapa, tufanye ibada tukiwa na malengo. Hilo tu. Fanya ibada ukija kufikiria unataka kuja kutokea nani. Wakati mwingine jiangalie. Angalia kioo cha Biblia, angalia watu fulani wa kwenye Biblia. Mbona fulani alifanya ibada? Mbona aligeuza upepo hapa? Mbona alifanya hiki hapa? Kwa nini mimi hayatokei? Bwana Yesu asifiwe. Usisemi kwamba Mungu ameshabadilika, anasema yeye ni yule yule. Tatizo ni sisi. Matendo ya Mitume, wale watu walikaa sana ibadani. Msione tu walianza kufufua wafu eti Mungu tu aliwapenda sana. Hapana, walijitesa. Walipokaa hivi, walikaa siku nzima. Walipoimba, waliimba masaa. Walipoanza kufundishana masaa mengi. Alafu hakuna ambaye anasema amechoka. Alafu ikafika wakati ikabidi wauzishe vitu vyao vyote, wakavileta hapa, wakaanza kula pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, mmekuja hapa kula pamoja kwa ajili ya Mungu. Wewe unasemaje? Mungu hayupo hapo? Ndio maana kina Anania walipojaribu kufanya utani kwenye upako mkubwa kama ule walikufa. Kwa sababu wenzenu wanafurahia upako, wewe unaanza leta matope. Unataka nini? Utakufa. Hakuna cha eti Mungu alimsamea. Petro anamwambia, nani alikwambia tumdanganye Roho Mtakatifu? Haya, utakufa. Mke wake anakuja, anasema ndio hivi ama sio hivi? Anasema hapana. Anasema basi na wewe miguu hii hapa imetoka kumzika mume wako, naona kufa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya utani wakati wenzako wanaendelea kumcha Bwana. Unafanya utani wakati wenzako wanatafuta uso wa Mungu, unajitakia laana.
Bwana Yesu asifiwe. Watu tuko hapa tunahangaika kwa ajili ya kujaribu kupata uelekeo. Wewe unaanza kuleta utani, utaumia. Maliza na kitabu hiki. Marko 6. Mimi namaliza hivi. Somea Marko 6 mstari wa 14 na kuendelea. 6:14 na kuendelea.
6:14 na
Ndio, anasemaje?
Maandiko anasema, naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zitatenda kazi ndani yake.
Ndio. Ndio.
Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii.
Ndio. Ndio. Ngoja kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unasikia nao fananisho huyo? Huyu ni Yesu anazungumzwa hapa. Mfalme anasikia taarifa kwamba kuna mtu anafanya 1 2 3. Anasema kuna mtu ambaye mimi namjua, ila huyu mtu mimi nilimkata kichwa. Yohana ndo alikuwa anafanya hivi. Lakini sasa taarifa zimetoka wapi? Wengine wakasema hapana, atakuwa ni Eliya. Wanakwenda wanataja mastering yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda wanataja watu ambao wanafanana nao. Ila hapa wewe wanapotajwa watu haufanani hata na yeyote. Jaribu kuangalia nani yuko mbele, anafanya nini kizuri, iga hicho. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuangalia nani anafanya nini kizuri, kimemletea faida gani, fuata hicho. Sasa Herode amechanganyikiwa. Anasema aise, nimesikia taarifa za mtu kama ni Yohana hivi, lakini Yohana mbona mimi nilimkata kichwa? Hapana, ni Eliya. Sema Eliya wa zamani. Sema ni moja kati ya manabii wale. Yaani wanaposema manabii wale wanawachanganya akina Samueli, akina Nathani na wengine manabii wengi. Lakini kwa nini wanafananishwa? Kwa sababu Mungu aliyemwabudu ni mmoja. Sisi leo unapofananishwa na Musa sema, "Hey, au ni watumishi wa Mungu wakubwa wa zamani." Anasema wewe ni uoga wako tu. Na hujataka tu kunyenyekeza vizuri kwa Mungu. Yaani unaposema nataka niwafanane na Musa, sema ubunge umibea wa Kiroma anga. Tunaolela babube. Anasema hapana, tunauelewa tu mbaya. Wale walikuwa ni watu kama sisi. Asante Biblia iliyosema kwamba Eliya alikuwa pia ni mwanadamu kama sisi. Lakini alifanya vituko, akaamuru mvua isinyeshe na mvua ikunyesha. Akina Joshua wote usidhani kwamba alikuwa ni mijamaa fulani mirefu hapa. Tena usidhani ka Joshua alikuwa kafupi kama mimi. Lakini alifanya vitu vya ajabu. Kwa nini? Mahusiano yake yeye na Mungu. Hiyo tu ndo siri kubwa iliyopo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi tukiangalia mbele, tukiangalia ambao wamefanya, wamefufua mpaka wafu. Sema aise, hawa jamaa walikuwa wanampenda Mungu sana. Hapana. Walifanya ibada sana na wakajua malengo ya wao kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa nini hayatokei? Hatujui malengo ya sisi kufanya ibada. Tunafanya ibada ili turidhishe dini zetu. Tunafanya ibada ili tuwaridhishe wachungaji wetu. Tunafanya ibada ili turidhishe viongozi ambao wanatusimamia. Hatufanyi ibada ili kumtafuta Mungu katika hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana bado ni wepesi sana. Yaani unapoonekana hata kwa watu unaonekana ni mwepesi sana. Kwa nini? Hauna malengo ya kufanya ibada. Mtu wa Mungu gani alichukuliwa wa kawaida? Mtu wa Mungu gani ukimsoma kwenye Biblia? Nani alichukuliwa? Okay, waliwatukana ndio. Sijasema kwamba waliwaheshimia sana. Waliwatukana, lakini pamoja na kuwatukana bado walibaki wanajua huyu bado ni mtu wa Mungu. Ila sisi hapana. Endelea. Tena 15.
Ndio, 15. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii.
Ndio. Ndio.
Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa.
Ndio. Ngoja hapo kidogo baba. Mfalme anajikuta ni mfalme, anaweka kiburi. Anakwenda kumuoa mke wa ndugu yake Filipo. Nishawambia siku zote mtu wa Mungu waga haoni maovu na anaacha, haijalishi ametendwa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe bado kuna vitu unaviona vinaharibika, unamwachia Mungu, wewe jua tu bado kuna shida mahali. Unajua sisi tunaitwa watumishi wa Mungu. Mtumishi ni mfanyakazi, ndio maana fupi, tusiendi maana nyingine kubwa za kiroho ambazo mnapendaga kuzitafuta. Mtumishi maana yake ni mfanyakazi. Sasa mimi ni kama huyu hapa ni bosi wangu, eh? Ananiambia ulimwengu, Nataka ukiona mtu fulani anatembea uchi umkemee. Alafu mimi naona mtu nakuja tena kwa bosi, bosi na kuachia ule mtu. Sina kiburi eh? Tena ikiwezekana nitafukuzwa hata kazi. Maana yangu ni hii. Mungu ametuweka hapa ni watumishi wake. Kama ni watumishi wake, unapoona uovu tafuta njia ya kuuweka sawa. Maovu mengi yanaendelea kwa sababu walioitwa na Mungu wananyamaza na waovu wanaendelea. Kwa sababu sisi tunaponyamaza kukemea uovu, we jua tu waovu wataendelea na watajua hiyo ndo njia ambao walitakiwa kuishi. Sasa mfalme akajichanganya. Herode akajichanganya. Akamuoa mke wa Filipo. Yohana akajua. Si mnamjua mzee wa sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Akatoka huko, akaenda kwa mfalme, akasema mfalme umefanya vibaya. Mfalme akamshika. Akasema wewe unanitania? Natia ndani. Nimependa msemo mmoja hapo, endelea. Nisikie msemo mmoja hapo na twende tumalize. Tunamaliza hivi.
Kwa sababu Yohana alimwambia Herode,
Endelea tu hapo hapo, tushuke.
kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo.
Ndio. Ndio.
Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate.
Ndio. Ndio.
Maana Herode alimuogopa Yohana,
Aha.
akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda, na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana.
Aha. Aha. Ah. Unasikia hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Herode amefanya makosa, amemshika na kumshika, anamtia ndani. Ila mimi nahisi aliyesababisha ashikwe ni mwanamke. Kwa sababu unajua mama wengine akishachukua bwana wa watu hapenagi kushauriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa alipoona Yohana anaanza anasema hapana, tafadhali mume wangu tumshike huyu jamaa huyu atakuja kuleta tatizo. Jamaa akashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliposhikwa Herode na yule Herodia yule mama akataka kuanza kutafuta jinsi ya kumuua Yohana, lakini haikuwezekana. Nimependa sana Biblia iliposema kwamba Herode alikuwa akimwogopa Yohana kwa sababu alimjua ni mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe watakuwa wanakuonaje, alimadamu utafanya ibada kwa malengo. Utafanya ibada kwa malengo ya kutaka kuja kuwa nani? Mimi nakwambia Mungu yuko mbele. Ila ukifanya ibada kwa mazoea utabakia tu kuvaa kanzu na maisha yanaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuacha alama duniani. Mbona kuna watu waliishi hapa muda mchache tu wakaacha alama? Mbona sisi tunaondoka tukiwa wepesi sana? Yaani hakuna hata alama. Na unakuta mtu anakufa leo, kesho wanamsahau. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unakufa leo, kesho watu wanakusahau. Anasema hapana, watu wa Mungu hawakufa hivyo. Wote ambao tunazungumza kina Petro, wote si marehemu hawa. Lakini ukiwazungumza wanakumotivate. Kuna kitu ambacho unaona kwamba kinaingia na nasema, ase, huyu naishi kuwa mwanadamu wa kawaida. Kwa nini na sisi wajukuu kwa nyuma wasije wakasema kwamba huyu sio mwanadamu wa kawaida? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumeishia tu kuvaa vitambaa na kuvaa kanzu ndefu na kupiga makofi mengi, lakini bado vitu ambavyo vimekusudiwa kwenye level ya kimungu hatujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ibada za mazoea ndo zimetuharibu. Unafanya ibada kwa sababu tu ya taratibu ya mahali fulani, lakini fanya ibada hata katika ile taratibu, wewe ingiza ibada ya kweli, endelea kusi, endelea kuomba. Okay, wakati wa sifa na maabudu hapa, najua waga wanafinya finya, wakifinya vyumba vipo, ingia, endelea kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tu usipigi kelele kama wale wengine wa siku ile. Omba tu maombi peke yako kama unaona bado kuna kitu unataka kifanyike ndani, kwa sababu hatuombi maombi ili tu kuharibu tu sauti. Inaitwa ni maombi. Kwa hiyo kuna maombi lakini pia kuna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ndio maana tuko hapa. Ifike mahali tuwe tunaomba kwa ajili tuna kitu ambacho tunataka kijengeke. Unaomba kwa malengo gani? Wewe ndio unajiuliza hivi wakati nakwenda namaliza. Unaomba, okay, sawa, una malengo gani? Lengo gani la wewe kuja hapa kwa maombi? Umeacha nyumba yako nzuri, umeacha baraza yako nzuri, umeacha kitanda chako kizuri, umekuja hapa kwenye mlango wa kujikunja kunja kama hule. Unafuata nini hapa? Kuteseka tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja mtu unatoka jasho mpaka nguo zote zinaroana. Lakini sasa hiyo tabu yote wewe ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Mitume walipoomba sana, sauti zilipotoka, wakanena kwa lugha, wakashandaraizi, riaba baba shaka. Okay, walipomaliza wakatoka. Petro aliyekuwa mwoga, si Petro ndo alimkana Yesu? Jamaa alikuwa amejificha hivi. Baada ya ile nguvu ya Mungu kuingia akawa kimbelembele. Anasema unasema nini? Yesu yule ambaye mlimuua ndo sisi tunahubiri habari zake. Kwa nini? Kuna kitu kimeingia.
Lakini wewe umeokoka bado uoga ni ule ule. Hapana Bwana. Sema hapana, wewe bado hakijaingia. Ni kweli bado upo kwenye processes, lakini endelea kusi hicho kitu kiingie hicho. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa ni mwoga sana yule jamaa. Haya. Lakini alipopokea kitu, mzee Andrea anakitaga kitu. Alipopokea kitu kutoka juu, hicho kitu kilianza kumuongoza hicho. Hakuwa na uoga. Alikuwa na rafiki yake Yohana kila wakati tu. Sema Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni. Wakakuta mtu akamwambia nini? Sema nataka fedha. Sema hapana, sisi hatukupi hicho. Tunakupa kile ambacho tuko nacho. Tunakwambia hivi, simama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakwambia tu simama. Yaani sisi hatuna mengi ya kuzungumza. Sisi tunachosema ni usimame. Si basi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini? Angalia ibada walizofanya sio bure. Yaani hatutafika kwenye mamlaka ya kuja kuamuru mapepo na yatoke kwa hizi ibada za mazoea. Inabidi tukae sana. Inaitwa Pentecost, yani siku 50. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hizo 50 kuna siku zingine pia waliendelea kukaa pamoja wakiomba. Sisi siku zetu mbili hizi. Hizi mbili hizi. Na bado tunataka uende, ndio maana tunatoka Yesu tunapokuwa kwa jina la Yesu. Lakini pamoja na kwa jina la Yesu pepo anakuangalia, tunasema endelea, una lingine neno kubwa unataka uliombe, omba tu, mimi niko hapa nakusikiliza. Kwa nini? Hatufanyi ibada kwa kutaka kuja kuwa na uwezo fulani. Tunafanya ibada kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapokuja kuombea wagonjwa tunakuja watumishi wa Mungu. Lakini pamoja na sauti nyingi kuomba bado hakuna kitu. Asema du. Sema Mungu tusaidie tu. Lakini nataka tufanye ibada tukiwa na malengo. Huduma ziko ndani yetu. Kuna blanketi tu ya kufunua hivi na zianze kufanya kazi. Na blanketi yenyewe password ni hapa hapa. Usiende kutafuta password kwingine eti uende sokoni. Sokoni nipeni password ya kufungua huduma yangu ni hapa hapa. Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Password iko hapa hivi. Hapa ndo kuna password hapa. Ukiona watu wote walitembea na historia, historia yao kubwa ilitoka hapa. Yesu alikuwa milimani akikaa huko, kuna wakati alilala huko huko milimani, vimate vikamtoka huko huko. Kwa sababu unamsikia jamaa anaomba usiku kucha. Anaomba tu. Sasa alipolala vimate vikuanguka huyo. Amechoka. Yesu alikuwa na mwili kama huu hivi. Kwa hiyo kuna wakati naye alikuwa amepigika tu. Ndio maana unasikia kuna wakati amefunga siku 40, njaa ikamshika. Bwana Yesu asifiwe. Njaa imemshika kwa sababu alikuwa tu ni mwenzetu. Anaendelea tu, shetani kuja kumwambia wewe utakufa wewe, kula cha msosi huu hapa huu. Sema hapana. Mtu hataishi tu kwa hivi. Lakini kwa nini? Ibada aliyokuwa anaifanya, alikuwa na malengo, anafunga, anajua nini kipo mbele. Unajua Yesu kila wakati alipoona tatizo kubwa mbele, aliingia kwenye maombi makubwa. Amefunga siku 40, amepambana na shetani. Wakati anataka kwenda kuteswa, jamaa alikuwa huruma. Someni ile Biblia vizuri. Msomeni Luka vizuri uone Yesu alipokuwa anahangaika. Mara anakwenda mlimani, anakuta wanafunzi wamelala, anaanza kuwalaumu. Mbona mnalala sasa? Sema amkeni. Anaenda tena jamaa, anaenda tena kusema Mungu, naomba nisaidie hata hapa pengine. Tena anakuja anakuta anasema basi laleni tu, nyie endeleeni. Ili jambo sio la kwenu hili. Ngoja mimi niende tena. Anaendelea tena kuomba. Okay, anaomba kwa malengo, anajua kuna msalaba hapa mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ilitakiwa mpaka atoke pale msalabani. Wewe unaomba kwa nini? Unaomba kwa nini? Unataka nini kitokee? Kama kuna tatizo, mfano kama kuna dhambi unaiombea unataka ichomoke, ikabili hiyo, usiendi kwa vimaombi vingine vya mingi mingi. Anzia hapo kwenye dhambi yako, sema Mungu, mimi kama ni uzinzi nataka niache. Ikabili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo mnakuwa mna mama, unatoka huku unakwenda kwenye hii point, hujakabiliana hata na moja. Kabili moja, funga kufuli, nenda kwenye nyingine, funga kufuli, nenda kwenye nyingine, utajikuta unakwenda unapiga hatua moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tunafanya sasa ibada za mazoea, sema tunaombaga tu. Waombaji bila matokeo ni waombaji? Si ni waigizaji hao? Waombaji bila matokeo ni waongeaji tu kama waongeaji wengine. Yaani ni wapiga kelele tu. Sema Bwana, tunaomba nguvu zako. Hata hazionekani. Unapoenda nyumbani ni dhaifu vile vile. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Fanya ibada kwa malengo. Tumekutana hapa, Mungu ametupia neema. Kuna makanisa mimi nimetembea sana. Kuna makanisa hawakutani watu kama hawa kufanya ibada. Tumepata neema sisi ya kukutana hapa, alafu tena tunachukulia kwa utani. Uliza masteti mengine, labda mtembeaji. Uliza masteti mengine, waulize wakoje kule. Hata chumba kanisa hawana. Wengine wanakutana kwa mchungaji mahali fulani, alafu kwa mchungaji kwenyewe ni mwapatema. Alafu anaambiwa msipige kelele. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata neema haka tu kadhala 100 sijui na 50 kwa kila siku, sijui 100 ya kila siku ya kila Saturday, tunakosa tu kuitoa hii. Na ni nafasi nzuri. Hakuna huduma ya Mungu bila mfuko. Ndio maana hata Yuda mwenyewe alikuwa na mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunajaribu kufanya vitu fulani ili kesho kutwa na mkesha tusikabi watu pesa. Nikuuliza tu pale kuna ngapi hapo? Toa tufanye mkesha. Toa tuombe maombi.
Tufanye hivi, lakini kwa nini? Kuna vitu tunataka tutokee watu fulani. Kuna wakati Mungu alivuruga kabisa wanafunzi wote, akawavuruga kwa ile kelele ilipotokea pale wakati wa nani, wa Bwana Sauli. Wote walivurugika pale, lakini bado pamoja na kuvurugika, kwa sababu kila mtu alikuwa amepata kitu, walienda wakaendelea na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Niambie hapa tuvurugike hapa kama wengine hawataenda kuwa walevi na wazinzi hapa. Kwa nini? Hatujafikia kwenye lile lengo la kufanya ibada. Lakini watu walipokutana hivi, kila mtu alipokea kitu cha kimungu, baadaye wakaendelea, na hata kama walipotengwa kabisa kwenda mbali, waliendelea na huduma, kwa sababu kikiingia ndani kitu cha kimungu unakwenda nacho popote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa kuna watu, mchungaji ameshacha anasema, wakiwa na maeneo tofauti ya ibada hawaongeagi chochote kwa habari ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu kwake ni akituona sisi hapa. Kwa hiyo hajapata kile kitu, lakini akikipata, hata kama akiwa mwenyewe njiani, akikutana na mtu tu anaona huyu nadhani tu niongee naye. Sema jambo, sema samahani, naweza nikaongea naye kidogo? Anasema ehe. Anasema ni 1 2 3 kwa habari ya Mungu. Kwa nini? Kitu kiko ndani, huduma ziko ndani, huduma haziko hapa, huduma ziko ndani yetu sisi. Tunakuja hapa ili tufundishwe na watu, ili zifunuke tu na zianze kufanya kazi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafadhali fanya ibada ukiwa na malengo. Fanya ibada ukiwa na malengo. Na usifanye ibada kwa muda mrefu ukazania kwamba eti ipo tu katika wewe kuufunua moyo. Yaani ufunue tu moyo, jua nimefanya ibada hapa kwa sababu nataka jambo fulani pale, nataka nifunguke pale, nataka nifunguke pale. Nimalize kwa kuwasema watu wa Roho Mtakatifu. Hivi kwenye Biblia nani alibanwa miguu? Wazee wa kubanwa miguu. Mko wapi? Kwenye Biblia nani alibanwa miguu akashindwa mpaka kutembea? Alikuwa na mazambi eh? Kwa nao wanapoona na miguu na mazambi. Bwana Yesu atuhurumie. Tusifanye vitu kwa mazoea. Yaani tunachokataa sisi ni mazoea. Unajua kuna watu ambao wanajua kujawa na nguvu za Mungu ni kufanya hivyo alafu na kuyumba yumba. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai nguvu za Mungu zipo, yes, lakini zikija zitakufanya utulie, utajikuta umeshika mti mahali fulani. Kuna watu nishawaona anashika mti mahali fulani anaogopa asije akagonga watu wengine, ila wewe unakwenda hizi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kujigonga hapa, utapasuka bure, baadaye watu wanaingia kwenye kesi. Kisha huyo ni Roho Mtakatifu, ila Roho Mtakatifu mwenyewe aondoe ufahamu. Najua tunajua hivyo na tushaambiwa mara kadhaa. Kwa nini tunaendelea kufanya vitu ambavyo tumeshakatazwa? Tunachekwa sana. Niwaambie tu taarifa nzuri. Tunachekwa sana, yani tunapoona vituko vituko, yani unakuta mtu anajigonga hapa mara damu zinaanza kutoka. Roho Mtakatifu huyo mara sasa unakuta okay, Roho mwenyewe ni wa taratibu na wa manabii, watii manabii. Yesu asifiwe. Umeguswa unaanza kelele. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali sana, tuko hapa, tuko ndani mwetu hapa, kwa tusemane tuko mwetu ha? Si tuko mwetu hapa? Tuko mwetu ha? Tafadhali sana. Mungu anataka kututumia, lakini pia Mungu atuondoe akili zetu, zinabaki akili zetu. Ndio maana hata nguvu za Mungu zinapokujia, kama kweli ni za Mungu, zitakupa kunyenyekea, lakini kama ni za shetani utatutilia fujo. Last Saturday mimi ningekuwa sio msimamizi ama ingekuwa sio Marekani, mimi tungetumia hata fimbo. Mangumi sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini? Roho mwenyewe ni wa utaratibu. Ndio maana tunafundishana kila wakati. Nani aliwahi kuvunjika miguu? Hicho ambacho mnasemaga kuvunjika miguu. Mbona mimi ya kwangu bado hajavunjikaga? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa kitu kimoja, dhambi inaweza kuvunja miguu. Yes, mimi hapo sikatai. Sasa je, una dhambi? Ndio utuambie basi ukaendage sala ya toba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yani, okay. Yaani mimi ninaposema kuvunjika miguu, siku moja nikajivuruga kwenye Biblia, nitafute, nikajaribu kuangalia waliojazwa. Biblia inaambia kwamba walipojazwa walisimama wakaenda. Sasa hawa ndugu zetu, what happened? Bwana Yesu asifiwe. Je, swali tu niwaulize swali, hebu mnijibu. Unapokuwa unashikwa hapa kanisani na nyumbani ni hivyo hivyo ama ni hapa tu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vitu vya kimungu havichagui mahali. Unaweza ukawa hapa, yes, na hata nyumbani kwako. Sasa hivi tunaanza tu kutembeleana bila utaratibu. Unakuta tu tunafika mahali, nasemaje, tuombe. Tuombe kwanza dakika 2 hapa tuone kama unaweza ukajaza. Jua wengine dakika ngapi tu sema ndio tayari. Unasema sema basi nyumbani nafanya kwanza tuombe. Unakuta nyumbani ni mkavu. Kwa nini? Yeye hapa anataka atuoneshe show. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atupelekee kufanya vitu vya kimungu ambavyo watu wengine wote wataona na wataona. Nisomee. Mimi nikisema tunamaliza. Nikisema tunamaliza naendeleaga kidogo.
Nisomee Kumbukumbu 4:4 baba. Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu
Binachi binachi. Ndio wanasemaka nini mkibembe? Shangao veda binachi binachi kumbukumbu mebembe bina. Lokobolelo. Ikumbukumbu. Ai. Ah, nisomee lokobolelo binachi binachi.
Kumbukumbu 4:4, maandiko yanasema, bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu, mnaishi kila mmoja wenu hata leo.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki.
Ndio. Endelea. Ndio.
Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili tele.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Musa anajivuruga. Anasema angalieni nimewafundisha amri na hukumu. Basi zishikeni. Sio tu kuzishika na kuzitenda. Vile ulimwengu unaona nini? Aro. Umeona nini? Angalia huko. Yeah. Angalia nimewawekea leo amri na hukumu. Hizo mzishike na kuzitenda, sio kuzishika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Biblia inasema kwamba mtu anayempenda ni yule anayesikia na kutenda, sio anayesikia tu. Unayesikia bila kutenda wewe ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hizo zishikeni na kuzitenda. Tuzishike, yani tunaposikia kwamba kuwa ndani ya Kristo ni kuwa kiumbe kipya, hiyo tuisikie, tuishike ndio na tuitende hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndo hapo watu watakapoangalia watasema aise, watu hawa ni taifa la Mungu. Lakini sasa sisi tunabakia mambo yetu yote ya kimungu ni hapa hivi. Tunaoneshana show hapa, sisi nyumbani huko mna skendo mbaya. Ila hapa ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Huruma.
Kwa hiyo tafadhali, tuko hapa kwa ajili tunataka twende na Mungu. Hebu tujaribu kuonesha utofauti, tuangalie. Unajua kufanya mapimishano kwenye mambo ya kiroho sio vibaya. Tatizo tu ni malengo ya kufanya mapimishano ni nini. Kuna wakati wanafunzi wa Yohana walimwendea Yesu akasema, Bwana, wanafunzi wako hawafungi hawa jamaa. Sisi tunafunga sisi. Sema hapana, hawa bado wako harusini, lakini mngoje bwana harusi akienda, mtaona show. Jamaa alipoenda tu, jamaa walianza kuhangaika kwenye maombi. Sisi tunafanya ibada, tuyashike hayo. Baada ya kuyashika tuyatende. Baada ya kuyatenda watu watatuona na watasema aise, bana bamnyache. Aha. Namuona kabisa. Akina mama Abeda wanafanya kazi, lakini ni hata aibu ya kusema mko chini ya mama Abeda, mko chini ya mtu yeyote kwa sababu ya mikenge. Bwana Yesu asifiwe.
Huruma.
Yaani ni aibu watu wanasema mama Abeda ukiona hoja mpaka na nimeomba. Nasema ole okyo. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali mtu awe nasikia raha ya kujitambulisha kwamba ule kijana wangu, ule kijana wangu, ule tunaingia naye, ule muumini tunaingia naye mahali pamoja. Watu wanakuwa wanasikia raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata mtu anapotembea na wewe, mtu anaposhika hata picha na wewe, anaposti mahali fulani hivi. Ah, sio anakuta tu. Lakini kuna picha zingine ukishikwa na mtu anasema mtumishi, uko na huyu. Anasema basi, hebu tuache na Mungu alibariki neno lake, amen.